Ni siku ya tatu za juhudi hizo za kujaribu kuwanusuru watu wanaoaminika wangali wamenaswa katika nyumba zao zilizofunikwa ghafla na rundiko la taka nyakati za alfajiri, wakati wengine wakiwa bado wamelala. Hadi sasa idadi rasmi ya watu waliofariki imefikia 23 na manusura wakiwa 18 waliokimbizwa hospitalini.
Local time, Ugandans local time, that is 5 p.m., we had so far retrieved 12 dead bodies and conveyed them to the mortuary for postmortem examination. We managed to rescue about 10 who were rescued alive. They are at Mulago Hospital and St. Stephen Hospital.
Lakini wakazi wanaelezea kuwa watu wengi bado wamenaswa na kadri muda unavyoyoyoma, hii ikiwa siku ya tatu ya shughuli za kujaribu kuwanusuru, matumaini ya kuwapata wakiwa wangali hai yanazidi kupukutika. Halmashauri ya mji wa Kampala ilianzisha jaa hilo mwaka 1996. Tangu wakati huo, wakazi wa mtaa huo na maeneo jirani wamekuwa wakilalamikia kuhusu madhara yake kwa afya zao na pia mifugo wao kutokana na uvundo unaohanikiza sehemu kote. Lakini pia kutokana na shughuli za watu waliochukua fursa ya kusaka riziki kwa kuokota baadhi ya takataka kama vile plastiki na mabaki mengine na kuziuza kwa wanaozichakata au kwa ajili ya matumizi mengine. Hivyo ndivyo mtaa ulivutia idadi kubwa ya wakazi wakajenga nyumba jirani na dampo hilo. Nyumba hizo ndizo ambazo sasa zimefunikwa na rundiko hilo kubwa la taka. Msemaji wa Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulikia majanga, Charles Odongtho, amesema hivi kuhusu hatua wanazochukua kwa sasa kuwakimbilia misaada ya dharura wakazi hao. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.